Ni kwa nini Mungu aanze honna, arrijalu qawwamuna ala nisa? Hakuanza antum libasu lahonna wa hunna libasu lakum, kaanza honna kwa sababu wanawake ndio aslu sakina, na mwenye nacho asiye nacho anatakiwa akakitafute kwa yule aliye nacho. Hizo raha, hizo starehe, hiyo stara asili yake aliye nayo mwanamke, akaanza kutajwa ili wewe unayezitaka ukazitafute. Utatumia lugha gani mpaka akupe? Asije akadhania mtu kila mwanamume anatosha kuwa mume. Asije akadhania mtu kwamba kila mwanamke anatosha kuwa mke. Kuna mwanamke nafasi yake demu tu, abaki kuwa demu, hawezi kuwa mke. Mwache akadange. Ukimleta nyumbani shida, unajitafutia maradhi. Na ndio maana Uislamu unafundisha teua. Kote okote umemuona shughulini kapiga wanja la sina habari, wewe unapagawa.
Ile lugha ya kuzungumza mpaka apewe.
Laisatil fatatu bijamaliha wa bimaliha, kalla wala bimafakhiri labai, lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizauji wal abnai wa qiyamiha bishuuni baitiha wa an tar'aka fi sarrai wadh-dharrai ya laita shi'ri aina tujaduha dhihil fatatu tahta alqubbati zarqai. Unamuona barabarani kavaa nguo ya kulalia, no, ndio huyo. Wewe mwenyewe zote ulizonazo ndio hizo. Tafanyaje? Ngojeni kwanza kazi na dawa. Laisatil fatatu, si mwanamke sahihi, si msichana msahihi wa kumwoa. Bijamaliha wa bimaliha, eti kwa sababu ya uzuri wa muonekano wake au kwa sababu ana kipato cha kutosha. Kalla wala bimafakhiril abai, acha fikra hizo potofu, na wala usioe kwa sababu ya fakhfakha za wazazi wake, baba sijui raisi, sijui baba mwenyekiti wa serikali.